Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji, tusikie kwa pamoja neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya 3 hadi aya ya 12. Mafarisayo walimwendea Yesu wakamjaribu wakimwambia, "Je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu?" Akajibu akawaambia, "Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja? Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe." Wakamwambia, "Jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?" Akawaambia, "Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuwaacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe, isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine, azini, naye amuoae yule aliyeachwa azini. Wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili, ila wale waliojaliwa. Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo toka matumboni mwa mama zao. Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi. Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Awezaye kulipokea neno hili na alipokee. Neno la Bwana. Katika sehemu hii ya Injili ya Mathayo twaendelea kujifunza juu ya kile ambacho Mungu anataka tukiishi katika kuhusiana na wenzetu. Undugu. Undugu kwa mujibu wa uumbaji, undugu kwa mujibu wa imani yetu. Hawa Mafarisayo, watu wanaojua vizuri maandiko matakatifu, ni watu wa dini hawa, walimuuliza Yesu swali gumu juu ya mume na mke. Walijua vema maandiko kwamba Mungu alichofanya katika uumbaji, aliwafanya Adam na Eva, aliwafungisha ndoa kutoka wawili wakawa mmoja. Walijua vema, lakini walimuuliza Yesu ili kupata uhalali wa kile ambacho ni nje ya mafundisho ya Mungu. Kwa kawaida sisi wanadamu tungependa mambo yaende kama tunavyotaka sisi. Lakini kumbe Mungu tangu mwanzo alipoumba ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya, alitaka kutufundisha kwamba kilicho chema ni Mungu anayetufundisha kwamba hiki chema. Kilicho kibaya ni Mungu anayetufundisha kwamba hiki ni kibaya. Kwa hiyo kilicho chema tunachofundishwa na Mungu, Mungu anatutaka tukifanye, tukiishi. Kilicho kibaya ambacho Mungu anatuangalisha, anatukwepesha kwamba tukiache. Sio sisi wanadamu tu tunaoamua kipi chema cha kufuata na kipi kibaya cha kuacha. Ni Mungu mwenyewe. Sasa hapa katika swala zima la ndoa, Mungu tangu mwanzo anasema Yesu alitaka watu wanaofunga ndoa wawe mwili mmoja, wawe kitu kimoja, wawe zaidi ya ndugu. Ule undugu ambao tumeumbwa nao na tunao kwa mujibu wa imani ukamilike zaidi, uwe zaidi sasa ya undugu. Mtu anakuwa mume, mke wanakuwa mwili mmoja. Haiwezekani kuwatenganisha. Na Yesu hapa anaongeza katika neno la Mungu kwamba alichounganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Hakuna mwanadamu mwenye uwezo wa kutenganisha kile ambacho Mungu amekitenganisha. Maana yake ndoa ni jambo la kimungu, ni taasisi ya kimungu, familia ambayo mwanadamu hana uwezo nayo tena, ni ya kimungu. Kwa hivi Mungu aliyewakutanisha, aliyewafanya watu wawili wapendane, basi lazima watambue na waishi huo upendo kama ni kiungo, ni kifungo cha maisha yao yote kinachowaunganisha.
Na wao wanasema apewe talaka kwa sababu yoyote. Kumbe Yesu anawajibu vema kwamba mila na desturi ambazo Musa aliwafundisha hazina nguvu kuliko neno la Mungu, kuliko nia ya Mungu. Kwa hiyo tamaduni zetu ni kitu kidogo mbele ya amri za Mungu, mbele ya nia ya Mungu. Na Yesu amewajibu vema kwamba Musa aliwafundisha hivyo kwa sababu ya mila na desturi zenu. Ilikuwa ni jambo la muda. Tukumbuke kwamba Musa ameishi na Wayahudi wenzie katika ile miaka 40 ya kutoka nchi ya ahadi kuelekea nchi, kutoka nchi ya utumwa Misri kuelekea nchi ya ahadi. Kwa hivi kipindi kile ni kipindi cha mpito, ni kipindi cha safari. Kuna mambo mengine Musa aliwaruhusu kwa sababu alijua ni kipindi cha mpito, wako katika mazingira sio ya kudumu. Lakini sasa walipofika nchi ya ahadi, walikuwa wanatakiwa waziishi amri 10 za Mungu kama zilivyo, na ndio maana Mungu aliwatuma manabii waendelee kuwakumbusha juu ya hilo agano la Sinai, waendelee kuwafundisha juu ya agano la Sinai, wanapokosea waonywe, wanapoenda tofauti waongozwe na hao manabii. Na Yesu anaendelea kufundisha kwa kile ambacho tena wanafunzi wanauliza kwamba basi kumbe ndoa ni jambo gumu. Yesu anawaambia kwamba katika maisha hakuna maisha yasiyo na changamoto. Ndoa ni wito, Mungu anawaita watu. Watu hawafungi ndoa tu kwa sababu wamependana. Watu wanaweza kupendana wengi zaidi, lakini hawawezi kufunga ndoa wote. Isipokuwa Mungu anapokuonyesha yule ambaye unatakiwa umshirikishe maisha yako, akushirikishe maisha yako, huo ni wito. Lakini wapo wengine hawana wito huo. Mungu hajawaita washirikishe wengine maisha yao kwa mujibu wa ndoa. Ndio maana Yesu anasema wanaoweza kukaa hivyo wakae. Lakini wapo wengine ambao Mungu amewaita wasiishi maisha ya ndoa ili awape kazi maalum, awape utume maalum, wasiweze kuwajibika katika familia. Hivyo basi, swala la ndoa ni wajibu mkubwa kwa sababu ni taasisi ya kimungu ambayo Mungu anawashirikisha hawa watu wa ndoa uumbaji, waweze kuzaa, waweze kuendeleza uumbaji. Lakini sio wote wanaoitwa katika hilo. Lakini wapo wengine ambao Mungu amewaita wasiishi katika hali hiyo, waweze kumtumikia kwa namna tofauti. Ndio maana anasema kwamba wapo matoashi waliozaliwa, wapo wanaojifanya matoashi, lakini wapo wengine ambao wameitwa ili waishi kama matoashi. Lakini matatizo na changamoto zilizopo katika ndoa sio sababu ya kukimbia ndoa. Mungu anapompa mtu wito wa ndoa ni kwa sababu pia anampa uwezo wa kukabiliana na changamoto zote zitakazokuwepo. Hata yule ambaye amejifanya yeye kuwa toashi, hajafunga ndoa, anazo changamoto zake ambazo pia Mungu amempa azikabili. Hata yule anayeitwa asiishi maisha ya ndoa, anazo changamoto zake ambazo Mungu amempa uwezo, amempa neema aweze kuzikabili. Kwa hivi katika hali yoyote anayotuita Mungu tuishi, tukumbuke kwamba Mungu anatupa neema zake ili tuweze kukabiliana na changamoto. Changamoto hatuzikimbii ila tunazitatua. Tumsifu Yesu Kristo.